Kwa ujumla, suala la Ngorongoro halileti afya kwa nchi, halileti afya kwa nchi licha ya mamlaka kama unavyosema walitolea taarifa rasmi. Matokeo yake ni kama serikali inagongana, huyu anasema hili, yule anasema hili. Serikali inahitaji ipangwe vizuri, itoe maelezo bila mgongano. Kwa hiyo mimi kwangu kinachonipa shida licha ya kwamba kuna harufu ya ukiukwaji wa haki za binadamu hapa na pale, mimi kinachonipa shida ni serikali kutoonekana imejipanga. Kusema moja, kuna wabunge wako upande wa wananchi, kuna wabunge wako upande wa serikali, kuna watendaji wa serikali hadharani wanasema hivi, vifichoni wanasema hivi, mara taarifa zinatoka huku ofisi tofauti za serikali, hii inasema hivi, hii inasema hivi. Kwa ujumla linaonyesha mgawanyiko wa serikali na sio kitu cha afya sana.
Kutokana na mgogoro wenyewe namna ambavyo ulivyo, pengine ni taswira ipi ambayo itakuwa inajengeka katika kipindi ambapo kadhia hii inaendelea kustawi?
Taswira inayoonyesha ni kwamba kuhamishwa kutoka makazi yao ya asili mpaka kufutiwa usajili wa vijiji, vitongoji na kadhalika. Na upande wa pili ni serikali inayosita kuongea na wananchi, badala yake inaacha vyombo vya dola ndio vianze kushughulika na wananchi. Nadhani hii sio sawa. Serikali iende iongee na wananchi, hawa ni wananchi wa taifa hili wanaoipigia kura serikali hii iliyoko madarakani. Kwa hiyo wana uhalali wa kuomba maelezo na kukutana nao bila shida yoyote.
Kwa namna swala la Ngorongoro lilivyo, unalitazama kwamba huenda linaweza likawa na viashiria ambavyo hapo baadaye vinaweza vikaharibu taswira ya taifa la Tanzania kimataifa?
Kama havijaharibu vinaelekea kuharibu, kama havijaharibu vinaelekea kuharibu. Bahati mbaya wilaya hiyo iko mpakani mwa nchi na vyombo vingi vya kimataifa vimejihusisha na jambo hili. Kwa hiyo kuna haja ya uongozi, leadership, uongozi kujitokeza kuongea na wananchi wake.
Ni wapi hasa ambapo mamlaka nchini Tanzania inatakiwa kuanza kuzungumza juu ya swala hili la Ngorongoro licha ya taarifa ambazo zipo juu ya uhamishwaji wa wananchi kwa hiari kwenda huko Msomera?
Sasa hiari na isiyo hiari sasa hivi yote imewekewa question mark. Waliohama kwa hiari sasa wanaanza kubadilika kusema maneno mengine, ambao hawakuhama wanasema walikuwa wanalazimishwa. Kwa hiyo swala la hiari na kutokuwa na hiari, nafikiri hilo sasa tuliweke kando. Kinachotakiwa ni serikali na mamlaka zake zitoke kwa sauti moja kuongea na wananchi wa Ngorongoro.
Unafikiri kwamba hilo linaweza likaleta suluhisho kwa hali ambapo imefikia?
Hakuna lisilowezekana kwenye mazungumzo.
Nataka kusikia wito wako wa jumla katika kipindi ambapo kumekuwa na hisia mseto juu ya swala hili la Ngorongoro, huku hivi karibuni tukishuhudia wananchi katika tarafa ya Ngorongoro wakiandamana. Na hapa hivi karibuni tumesikia kuna taarifa ambazo zinahusu juu ya GN ambayo inaeleza juu ya kufutwa kwa baadhi ya vijiji.
Serikali yetu tangu tulipoamua kwamba hii ni serikali ya jamhuri, ina maana hakuna kitu kingine kinachoongoza wananchi isipokuwa viongozi kuongea na wananchi wao. Isiyo serikali ya kijeshi, isiyo serikali ya kifalme, ni serikali ya jamhuri. Hiyo sijaona kama jambo hili ni gumu, serikali itoke tu iongee na wananchi wake. Ndio wito wangu naotoa.